Okay, tunasonga mbele na episode ya 20 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Tuliishia hapa. Hii ina maana Jimyang ana hali mbaya kwa sababu alitumia supu yenye ginseng alafu akatumia dawa yenye orange ndani yake. Vipi, kuna dawa kweli? Ndiyo mfalme. Dawa ipo na naweza kuitengeneza, lakini itanichukua muda mrefu kidogo. Sawa, wewe fanya hivyo. Nenda kaandae dawa kwa ajili ya Prince Jin Myong. Sawa mfalme. Haya, dokta anaondoka kwenda kuandaa dawa kwa ajili ya Prince Jin Myong. Anamwacha mfalme na bibie Yeon. Kuna mtu amempa Jin Myong sumu makusudi, na huyo mtu lazima anafahamu kwamba ukitumia orange na ginseng kwa pamoja inakuwa ni sumu. Ni kweli. Chang Seong. Sasa mfalme anamuita enuchi wake. Ndiyo mfalme, nenda ukamwambia katibu mkuu aende kafuatilia ni nani aliyeweka orange kwenye dawa za Prince. Sawa mfalme. Haya bana, msako unaanza sasa. Mfalme anajiuliza, anko ndiye anayesimamia dawa za Prince Jin Myong. Sasa nani ambaye atakuwa amezichezea zile dawa? Muhusika lazima ni mtu wa karibu yako. Fikiria kwa umakini sana mfalme. Alafu kuhusu Prince, atapona na kuamka hivi karibuni, si ndio mfalme? Ndio, atapona. Afadhali. Kichwa kinaanza kumuuma tena mfalme. Binti inabidi asogee karibu. Mfalme, unajisikiaje? Ile kumlaza hivi mfalme kamvuta bana. Huyu mfalme ishaanza kumshtukia huyu. Anafanya makusudi kabisa huyu. Mfalme, nimekwambia usifanye hivi bila ruhusa yangu. Anataka kutoka hivi, mfalme anamzuia. Naomba tukae hivi kidogo tu. Lakini mfalme, mtu akiingia ghafla humu ndani, tukikaa hivi ndo kichwa kinapona. Mfalme muongo huyu, kwanza nageuka na kugeuka. Tukae kidogo tu hivi. Tukae kidogo tu. Basi Yeon inabidi atulie, maana mfalme ameshasema kwamba yeye ndo dawa yake. Akikaa kama hivyo anamtibu kichwa. Hii ndo Panado, Panado yake. Gwinyeo Panado. Haya, upande wa pili huku msako umeshaanza. Katibu mkuu anamtafuta kila mtu ambaye aligusa dawa ya Prince. Yaani kama ilipita mikononi mwako, anataka kufahamu wewe ni nani na kwa nini ilipita mikononi mwako, yani kiisha umana. Na anaambia kuna binti mmoja ambaye aliigusa hii dawa lakini ghafla alipotea, hawajui yuko wapi. Na huyu binti ni dokta anaitwa Yeoban. Kwa hiyo kwanza kabisa wanaenda nyumbani kwake kukagua kama yupo, na baada ya kufika wanakuta hakuna mtu, tayari ametoroka. Mfalme baada ya kupewa hizi habari anashangaa, huyo dokta ni mwanamke? Ndiyo, ndiye aliyeweka orenji kwenye dawa na kisha akazipeleka kwa Queen Dawaga. Lakini mfalme, tumeenda nyumbani kwake kumtafuta, tumemkosa. Inaonekana tayari ameshatoroka. Watume askari waende wakamtafute haraka. Sawa mfalme. Hii ina maana msako bado unaendelea mpaka apatikane huyu dokta wa kike. Hivi tunaweza tukampata kabla ya kesho? Maana siku zonipa Queen Dawaga zinaisha kesho. Usiwe na wasiwasi, tumeshampata muhusika na huu ni ushahidi tosha kwamba wewe hauna hatia. Kwa hiyo wala usijali, nitaongea na bibi. Hapo kidogo binti akapumua. Lakini unahisi kwa nini huyu binti alifanya hivyo? Kwa jambo kama hili lazima kuna mtu ametoa oda. Kwa hiyo ni lazima tumpate huyo dokta ili tujue ni nani aliyetoa oda. Sasa mtampataje mtu ambaye ameenda kujificha? Swali zuri sana. Mtu ambaye ameenda kujificha. Mfalme akaona hapa njia pekee ni kumpa kazi mzee wa kitaa Gildong. Huyu si ndo mzee wa mtaa bana. Kazi za mtaa unampa mtu wa mtaa. Ukimpa kazi kama hii Gildong ni uhakika sana. Chap chap anaweza kumpata huyu mtu. Haya, upande wa pili taarifa mbaya zinafika kwa Consort Kang. Na anaambiwa kwamba katibu mkuu ameenda kuikagua nyumba ya Prince Jason wakiwa wanamtafuta dokta wa kike. Nini? Na hawakuishia hapo, wameitumia hiyo kama sababu ya kumkagua na Prince mwenyewe, Prince Jason. Ina maana ni kama wameanza kutushtukia. Naamini mfalme ameanza kuwa na mashaka. Aisee, mambo ni mazito, wanafanyeje hapa? Maana mambo yameanza kuwa mabaya. Chuol, nahitaji wa dokta wa kike anayetafutwa au wawe. Sawa mtukufu. Basi usiku huo huo Chuol anakuja kukamilisha kazi aliyopewa na Consort Kang. Kiongozi, umefika. Safari ilikuwa ndefu eh? Ndiyo. Vipi, mambo yameshaisha? Naweza kurudi nyumbani kwangu kiongozi? Ndiyo. Lakini kuna sehemu nataka twende. Wapi? Ile kuzubaa tu kidogo anazimwa. Huyu Chuol sio mchezo. Ni ninja hili. Ni mwanamke gaidi huyu. Sasa anachomoa ile pini ya nywele, silaha yake ya siku zote. Anataka kumchoma shingoni amalize kazi. Lakini ghafla anapigwa jiwe na mkono, anaangusha ile pini. Na aliyempiga jiwe ni nani? Mtaalam Gildong. Alafu anasogea karibu. Unathubutu kunizuia? Ina maana wewe ndo mpuzi aliyemuua dada yangu eh?
Una maana gani? Dada yangu alikuwa ameshika hii pini wakati anapoteza maisha. Sasa mtaalamu anamuonyesha, hii ni silaha yako, si ndio? Ah, sioni vizuri maana kuna giza. Sasa anasogea karibu kuangalia. Mtaalamu kuzubaa kidogo tu, bwana bwana, huyu mama ni ninja, sio poa. Ukimwona hivi ni wa kawaida lakini ni masenali. Mtaalamu Gildong anasema, hey, kumbe uko vizuri eh? We mpuuzi, nini hiki unafanya? Ona mpaka umevuruga nywele zako sasa. Basi mtaalamu anainuka, anamwambia shetani kama wewe unatakiwa ukakae kuzimu huko. Unaongea sana, mpuuzi mmoja wewe. Lakini leo naenda kulifunga hilo bakuli lako milele. Hauogopi hata miungu. Basi na huu ni mpambano kati ya Kotiledi na Gildong. Na huyu Kotiledi anapiga kweli, sio masiara. Yaani huyu Kotiledi ukimuona haraka haraka hivi kama kibonge fulani mzembe mzembe hivi. Hey, lakini shughuli yake bwana. Ndio maana Consort Kang amemweka karibu yake, maana anajua moto wake uko vipi. Kwa nini ulimuua dada yangu eh? Mfalme ndiye aliyekuagiza umuue, si ndio? Mfalme aliniagiza. We mpuuzi, niambie ni nani? Kwa nini unataka ulipe kisasi au? Ah, kumbe wewe ndio ulikuwa unajaribu kumuua mfalme. Sasa binti ameshtuka kwamba huyu jamaa ndo alijaribu kumuua mfalme kwa sababu alikuwa anaamini mfalme ndo aliyemuua dada yake. Na ile kuzubaa kidogo tu bwana bwana, heni huyu binti. Hey, Gildong akizingua hapa anapoteza maisha. Niambie, nani aliyekuagiza umuue? Ni mfalme au ni Consort Kang? Hayo maswali yako ndio yatakuwa mwisho wako. Maana hapa ndio unaenda kupoteza maisha. Yaani binti anajiamini kwamba anamuweza mtaalam Gildong. Yaani anaamini kwamba lazima atashinda tu hapa. Sasa Gildong anafikiria hivi, anagundua aha, ina maana aliyetoa oda ni Consort Kang. Na Kotiledi anamwambia kwamba makotiledi wote huwa wanapoteza maisha baada ya umuhimu wao kuisha. Nani anayesema hivyo? Nani anayeamua hivyo? Kwa nini? Kwa nini? Sasa hii inamtia hasira mtaalam, anaanza kupigana kwa hasira. Sasa kumbuka, hasira hasara bwana. Ukipigana kwa hasira huwezi kufocus vizuri. Sasa hii na hii inaweza kumletea madhara, maana binti amefocus alafu yeye anatumia hasira. Sasa kidogo tu binti anamweka chini ya ulinzi. Nataka nikwambie ukweli kabla sijakuua. Dada yako alianza kupendwa na mfalme na hilo ndo lilikuwa kosa lake mpaka akauawa. Hey, mtaalamu anachoka. Yaani mnamuua mtu kweli kwa kosa dogo kama hilo? Hatukumtuma apendwe na mfalme. Mtaalamu anasema mstahili hata kuitwa binadamu nyie. Kufa! Anataka kummalizia hivi, mtaalamu anamuwai. Anachukua muanzi anampiga tumboni. Alafu kwa hasira anamzima ya kichwa. Yaani hapo anatamani hata muue kabisa, lakini alipewa kazi ya kumkamata sio kumuua. Inabidi afuate masharti aliyopewa. Basi anamfunga kamba Chuola, alafu baada ya muda mfupi yule binti daktari anaamka. Na anapoamka tu anaanza kuomba, naomba usiniue, naomba usiniue. Kama ukiniambia ukweli nitakuacha hai. Wewe ndio uliyechezea dawa za Prince Jin Myong. Ndio. Nilikuwa namuogopa Consort Kang, sikuwa na chaguo. Mtaalamu anapata ukweli kwamba Consort Kang ndo muhusika mkuu. Ina maana aliyefanya yote haya ni Consort Kang na sio mfalme. Yaani kumbe ni ule mpuuzi. Ukweli ni kwamba Consort Kang naye kuna mtu nyuma yake anayemuagiza, lakini kabla kuongea zaidi anapigwa kisu. Gildong yeye anakwepa. Kuna mtu anamzuia asitoe siri bana. Na baada ya hapo anakimbia. Na mtu mwenyewe sio mwingine bali ni assassin wa Prince Jason. Anasema yule dokta nimemuua, lakini Gildong alinizidi uwezo kwa nimeshindwa kumsaidia Chuol. Naona amekujeruhi. Ni jeraha dogo tu mtukufu. Yaani mluka sarakasi ana uwezo mkubwa kiasi hicho. Nitamwagiza Consort Kang amshughulikie Chuol. Wewe nenda kijijini kamkamate Jang Yun haraka. Sawa mtukufu. Prince plan yake imefeli, kwa inabidi atafute plani nyingine. Wakati upande wa pili Chuol yupo gerezani na mfalme amekuja kumuona. Katibu mkuu anamwambia mfalme, tumemtesa kweli kweli, lakini amekataa kusema. Anadai kwamba Prince Jason hahusiki kabisa wala Consort Kang. We mharifu, inua uso uniangalie usoni. Nasikia wewe ndio ulikuwa mkaguzi wa madawa. Consort Kang ndio aliyekutuma? Hapana mfalme, Consort Kang hahusiki kabisa. Mimi mwenyewe ndo nilifanya. Nilikuwa na kisasi changu binafsi, kwa nimefanya kila kitu mimi mwenyewe. Na naomba uniamini mfalme. Naona hawezi kusema. Ngoja nikamuulize mimi mwenyewe. Mfalme ameshaona kwamba huyu hawezi kusema kitu huyu, kwa hiyo ngoja aende akamuuliza Consort Kang yeye mwenyewe. Wakati huo Consort Kang yupo huko na mawazo, anawaza namna ya kumsaidia mfanyakazi wake Chuol. Na akiwa anawaza hapa, mfalme anaingia. Tena anaingia kwa hasira na jazba, moja kwa moja mpaka mbele yake. Mfalme, wewe ndio ulimwagiza. Unaongea kuhusu nini? Yaani mbali na mfanyakazi wako kumficha daktari alichezea zile dawa na kuziwekea sumu ili kumuua Prince Jin Myong, bado mmejaribu na kumuua dokta mwenyewe. Alafu unajifanya kama vile haujui kitu.
Mimi sijui kitu kuhusu hilo jambo. Kwa nini ulifanya vile? Nimeshakwambia jambo hilo mimi sijafanya. Ina maana mfalme hauniamini? Niambie unafaidika nini kufanya jambo kama hili? Hamna ninachofaidika. Ah. Ina maana umekuja hapa kwa ajili ya kunisingizia kesi hii, si ndio? Hivi wewe unataka kufa? Mfalme, kama unataka kuniadhibu mimi, kwanza nenda katafute ushahidi. Aise, mfalme mpaka anacheka, maana ameanza kuona uhalisia wa Consort Kang. Kwa hili kosa unastahili kifo. Lakini sioni ukiomba msamaha niokoe maisha yako. Hamna shida, nitauleta ushahidi. Mfalme hapo amemaliza. Naona ameshashtuka kwamba mke wake anamchezea michezo, yani haya mambo yanayotokea naye pia ni muhusika. Basi tunakuja siku inayofuata na binti Yeoni yupo anamhudumia mfalme. Si unajua tena anaumwa fulani hivi. Sasa mfalme anamuuliza, wewe ulijuaje? Maana nasikia wewe ndo ulimwambia Gildong ajifanye kama vile anamtafuta dokta wa kike, na wakati huo awe anamfuatilia mfanyakazi wa Consort Kang ambaye angempeleka mpaka dokta wa kike alipokuwa amejificha. Giumu alishambuliwa wakati anashindana na wapishi wengine wa kifalme na Gildong ndiye aliyemsaidia. Na mtu aliyemshambulia alikuwa amevaa nguo kama kotiledi. Kwa hiyo nikajua tu mtu pekee anaweza kujiamini kufanya tukio kama hili lazima ni mtukufu Consort Kang. Mfalme kusikia hivyo kwanza akashtuka. Nini? Ina maana hii michezo haijaanza leo? Ndiyo, leo ndo mfalme anagundua ya mambo hayajaanza leo. Na muda huo dawa ndo inafika. Kama tulivyoona mfalme naye alionja ile sumu. Kwa hiyo dokta ametengeneza dawa, amemletea mfalme aweze kutumia. Mfalme, hii ni dawa ambayo itaondoa sumu yote mwilini. Na kama kawaida kwanza kibonge anaonja, sio vitamu tu peke yake, anaonja mpaka dawa. Na baada ya kuonja ndio mfalme anatumia. Kwa hiyo anachukua bakuli, anaanza kupiga. Na baada ya kutumia dawa anauliza, vipi kuhusu Prince Jin Myong? Kwa kuwa mfalme tayari umeshatumia dawa, tunaweza sasa kumpelekea Prince Jin Myong. Na mimi nataka nishuhudie. Mfalme, unatakiwa upumzike ili dawa ifanye kazi vizuri. Niko sawa. Twende wote. Sawa. Haya bana, safari inayofuata ni kuelekea kwa Prince ili na yeye aweze kupata dawa. Wakati huo Prince bado yuko hoi kitandani, anapewa huduma na mama yake. Queen Dowager mkubwa naye pia yuko hapa. Basi mfalme anafika, kwanza kabisa anatoa heshima kwa Queen Dowager mkubwa. Dokta mkuu ameshaandaa dawa kwa ajili ya Prince. Ndiyo, hii dawa itamsaidia Prince na itaondoa sumu yote mwilini mwake. Fanya haraka basi umpatie mtoto dawa. Sawa, Queen Dowager. Basi wanapewa ruhusa ya kumpatia dawa Prince Jin Myong. Wakati huo mfalme na wengine wanashuhudia tu, wanaangalia namna ambavyo itakuwa. Kwa hiyo Prince anawekwa sawa, anaanza kupewa dawa. Anapewa kijiko cha kwanza, anapewa kijiko cha pili. Wakina Yeoni wanashuhudia tu, anapewa kijiko cha tatu. Kila mmoja anaangalia kama wataona mabadiliko yoyote. Na dawa inaanza kufanya kazi. Prince anaonekana kuanza kupata afadhali, kupata auheni. Prince Jin Myong, vipi unajisikia vizuri? Na watu kuona hivi kidogo matumaini yanarudi tena. Ina maana dawa inafanya kazi. Prince anaenda kuwa fresh kabisa, anaenda kupona. Lakini ghafla anatapika dawa yote. Alafu ni kama anapata mshtuko hivi. Nini kinatokea? Mbona ni kama anapata mshtuko? Sasa dokta anasogea mbele haraka haraka ili aweze kuangalia shida ni nini. Mbona alikuwa anapata nafuu sasa hivi tu hapa. Mwili wa Prince hauna lishe na pia hauna nguvu ya kuweza kuhimili hizi dawa. Kaandae dawa nyingine uje umpatie. Kuna haja gani ya kumpatia dawa nyingine kama hawezi hata kumeza dawa? Aisee, ishakuwa noma hii. Sasa binti anawaza, samani, dawa ifanye kazi kwa sababu alikuwa hali chakula, si ndio? Ndio, unaweza ukasema hivyo. Basi ngoja nikamwandalie chakula kitakachoweza kumsaidia kuhimili hizo dawa. Sasa binti anataka kwenda jikoni hivi, ndio njia yako kutoroka hiyo, si ndio? Ah, Queen Dowager, mbona daktari ameshatuambia kwamba hii hali ya Prince imesababishwa na sumu na muhusika wa hiyo sumu tayari ameshakufa na tumeshamkamata mpaka Kotiledi alijaribu kumuua yule binti ili kuficha ukweli, lakini bado tu unataka uendelee kumlaumu mpishi mkuu. Yani I make sense kwamba ukweli ushafahamika, alafu bado nataka endelee kumlaumu Yeoni. Ni kweli mpishi mkuu kama angetaka kutoroka asingekuja hata hapa, lakini Queen Dowager bado hataki. Anataka amlaumu binti tu. Sasa mfalme anageuka anamwambia binti aende jikoni, ni amri ya kifalme. Sawa mfalme. Ukisikia amri ya kifalme hiyo hainaga kupinga hiyo. Yaani hiyo hainaga maswali, hamnaga discussion. Ukisikia amri ya kifalme hata kama ni kujiua inatakiwa ujiue, hakunaga maswali. Mfalme anaangalia Prince ana mshtuko, seizure.
Anatetemeka tu. Huku binti yuko mbio mbio anawahi jikoni, anawaza kwamba huyu Prince ana malnutrition, yani mwili wake umekosa lishe. Kwa hiyo anatakiwa akaandae chakula chenye lishe ya kutosha. Hatimaye anafika jikoni kwa ajili ya kuanza kupika. Geumu anakuja, dada vipi? Nini kinaendelea huko? Geumu, nitakwambia kila kitu baadaye. Lakini kwanza tuandae chakula cha lishe. Chakula cha lishe ndio chakula gani? Chakula hiki kinaitwa restaurant. Restaurant nini? Jamani, muda ni mchache, tuanze. Geumu, naomba unitengenezee rice cakes. Mpishi Maeng, wewe naomba unikandie maandazi. Sawa, sawa jamani, haraka haraka basi. Na mimi nifanye nini? Wewe kaniletee supu ya miguu ya mbuzi tuliyoipika jana. Sawa sawa. Vipi kuhusu mimi? Wewe nenda store kaniletee viungo vyote vilivyobakia. Sawa. Haya bana, ni muda wa kuandaa chakula kwa ajili ya Prince. Wanataka waandae chakula cha lishe kwa ajili ya Prince kuweza kupata nguvu ili mwili wake uweze kuhendo dawa. Unajua kama ujala dawa lazima ikuendeshe. Hichi kitu nadhani tunafahamu hata sisi wenyewe. Huwezi kunywa dawa kabla ya kula, na hata kama ukinywa kabla ya kula unatakiwa ule hapo hapo. Unajua? Maana usipofanya hivyo shughuli yake huwa ni hatari. Na chakula chenyewe ndo hiki hapa, kipo kama uji fulani. Lazima uwe uji uji. Haya, upande wa pili bado tunamuona Prince anahangaika. Dogo anaumwa sana huyo. Wanamwangalia tu watafanyaje sasa, hawana la kufanya. Lakini kwa bahati nzuri Yeoni naye ndo anafika. Samahani kwa kuchelewa, naombeni mumkalishe ili aweze kula. Chakula chenyewe ndo hiki hapa. Nawezaje kukuamini? Yaani nimpe mwanangu chakula ulichopika wewe? Yaani huyu mama anashindwa kumuelewa. Sijui anataka mwanae afe, ni chakula gani hiki? Yaani mwanae anaelekea kufa, bado anataka aambiwe hiki ni chakula gani? Kinaitwa restaurant. Huna ufahamu, ni uji wa ubwabwa, hauna lishe yoyote. Sasa binti inabidi aanze kueleza ameweka nini na nini mpaka anasema una lishe ili aweze kuamini kwamba unaweza kumsaidia mwanae. Huyu mama ana shida fulani kichwani. Ni kama vile hana uchungu, yani ni kama vile anataka mwanae afe alafu lawama ampe Yeon. Basi binti anaelezea nimeweka hiki, nimeweka hiki, basi inatosha, nimekuelewa. Wewe Queen Dowager, mpe mwanao chakula. Lakini Queen Dowager, mimi simuamini huyu. Kama bado haumuamini, nitaonja chakula mimi mwenyewe. Mfalme, mfalme, kisheria mfalme hawezi kuonja chakula. Sasa mimi nifanyeje kama Queen Dowager anaendelea kuwa na wasiwasi? Hii ndio njia nzuri ya kuthibitisha kwamba chakula kiko salama. Mfalme, hauwezi kufanya hivyo. Hata hivyo lazima nionje chakula cha mpishi mkuu. Mfalme, mimi nitaonja chakula, onja wewe. Haya bana, binti ndo anaambiwa aonje, lakini mfalme akaona hawapi. Na mimi naonja. Naye anachukua kijiko anaonja kama watoto yani. Mfalme kama litoto fulani hivi. Na kila mtu anabaki anashangaa, yani mfalme anamwamini huyu binti kiasi gani? Basi baada ya mfalme kuonja, hii ina maana kwamba chakula kiko salama. Huyu ni mfalme bana. Queen Dowager, mpe chakula mtoto. Yaani huyu mama bado ana sita. Yaani huyu mama sijui ana shida gani. Yaani mfalme ameonja chakula, bado una sita kumpa mwanao. Yaani sijui anataka mwanae afe. Yaani huyu mama ujinga mtupu. Yaani anajifikiria, anajivuta, ndo anaanza kumpa mwanae chakula. Ukiona mama kama huyu bana, unaweza kumteta kibao. Nipe chakula bana, vipi unataka nife? Basi wanaanza kumpa chakula, kijiko cha kwanza wanamsikilizia. Bado anatikisika. Wanampa kijiko cha pili, bado wanamsikilizia waone kama atakaa vipi, atakaa sawa. Na hii kidogo inawapa matumaini maana ameacha kutetemeka. Naona chakula kweli kinafanya kazi. Na hapo ndo wanashusha pumzi, wanapumua. Ilikuwa ni hali tete. Mama mtu aamini, mwanae kaamka bana, anamuita mama. Mama mzembe, kizembezembe mama hichi. Lakini habari njema ni kwamba msala umeisha, Yeoni yuko salama. Daise. Dokta anasema hali yake inazidi kuimarika, mishipa yake ya damu imeanza kupampu vizuri. Queen Dowager anamwangalia binti, aamini. Asante Mungu. Mbingu zimetusaidia. Basi hii kesi tayari imeshaisha. Mambo yako sawa sasa. Na Queen Dowager anaendelea kumpa Prince ule uji, ameshayaona matokeo yake, kwa hiyo anampa kweli kweli, yani piga mwanangu kula, kati alikuwa anasumbua sumbua watu hapa. Na baada ya hapo mfalme na binti Yeoni wanatoka. Binti uko hoi kweli kweli. Vipi, upo sawa? Ndio. Naona ni uchovu tu kidogo. Lakini nashukuru sana. Nilikuwa na wasiwasi mno. Wiki hii umepitia magumu mengi sana. Hata wewe pia umepitia magumu mfalme. Ulikuwa unaumwa, una mawazo. Najua umeteseka. Asante kwa kusema hivyo. Alafu nimekumbuka, jioni naomba tuonane, nina zawadi yako. Sawa. Ni zawadi gani? Zawadi utajionea mwenyewe. Sawa. Haya bana, hiyo tayari ni promise. Waswahili wanaita ahadi. Sasa Yeoni anabaki anawaza, au ni Mangluki ameipata.
Na hii inampa furaha sana mpaka anaanza kukumbuka mambo yote tokea mwanzo, walivyokutana, alivyokitupa kipeto, alivyoanza kumsaidia kukitafuta, alivyomletea kipeto chake lakini kitabu kikawa hakipo, alivyomwahidi atakitafuta kitabu, yani kila kitu mazuri kwa mabaya. Binti anakumbuka yote, namna ambavyo mfalme anamjali mpaka anataka kuua watu kwa sababu yake. Yani mambo yamekuwa ni mengi sana tokea amefika hapa, mambo yamebadilika mno, mpaka anaanza kujiuliza, mimi na shida gani? Mbona najisikia hivi? Sitamani kuondoka, moyo unaniuma. Yani kiufupi binti ameanza kunogewa. Haya, upande wa pili kwa Manyamera, magaidi. Mtukufu, tumeshafeli mpango wetu. Hamna haja ya kuwa na wasiwasi na nyie. Plani ya kwanza imeshafeli, ni muda wa kwenda plani ya pili. Consort Kang amekamilisha kazi yake. Una maana gani kusema hivyo mtukufu? Namaanisha ameweka msingi mzuri sana, na pia ataimalizia plani A. Haya, tukutane leo jioni. Kuna jambo nataka niwaonyeshe. Haya, ni wakati wa usiku na tunamuona Consort Kang amekuja gerezani. Amekuja huku kumuona mfanyakazi wake Chuol. Anapofika hapa anamwangalia jembe lake la nguvu. Chuol anamuita, Chuol anamsikia mtukufu. Anamwangalia bosi wake bana, kibosile jambazi mwenzie. Mtukufu. Basi Consort Kang anaingia ndani, anapewa maji na huyu mlinzi, maji ambayo anampatia Chuol ili aweze kutuliza kiu, maana amekaa humu gerezani, humu maji na chakula bana vinakuja kwa ratiba. Kwa hiyo hapa kidogo anamsaidia jembe lake. Umeumia sana eh? Mtukufu, wala usijali. Wamenitesa lakini sijasema kitu. Na hata wakitishia maisha yangu siwezi nikawaambia chochote, sitasema chochote kile, sitasema kitu. Usiwe na wasiwasi. Nimekuja kukutoa gerezani. Unanitoa leo leo? Sasa amekuja kumtoa gerezani, lakini anachomaanisha ni tofauti na Chuol anachofikiria. Anaweka bakuli pembeni, alafu anachomoa pini. Asante kwa yote ulionifanyia mtukufu. Haya bana, hata maandiko yanasema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mtendee jirani yako vile ambavyo unapenda na wewe kutendewa. Sasa vile ambavyo Chuol amekuwa akiwaua watu mabinti katika jumba la kifalme, na leo yeye anauawa vile vile. Na Consort Kang anamwambia kwamba hii ndio njia pekee ya wewe kutoka hapa gerezani. Hii ina maana kwamba kulikuwa hakuna uwezekano wowote wa Chuol kutoka akiwa mzima hapa gerezani. Ilikuwa aidha aseme ukweli au ateswe mpaka afe. Kwa hiyo Consort Kang amekuja kumwaisha tu, ila ilikuwa ni lazima apoteze maisha. Na baada ya kumuua besti yake anaondoka kimya kimya. Umeona shida ya kuwa na marafiki majambazi, ne? Ndio mwisho wake unakuwa hivyo. Upande wa pili huku binti anamsubiria mfalme. Walipromisiana kukutana hapa jioni, sijui tuseme ni usiku. Mimi sielewagi hii kitu, anasema jioni afu ni saa 2 usiku. Haya bana. Wakati huo mfalme naye ndo anafika. Sasa binti anashangaa, mfalme, mbona umevaa nguo za wacheza mziki, wacheza maonyesho? Na mfalme anasema anataka perform kwenye birthday ya bibi yake, anatimiza miaka 70. Anasema zamani alikuwa anaenjoy sana nikicheza kwenye birthday yake, kwa hiyo nataka nimfurahishe tena. Sasa kwa nini umeniita mimi hapa? Nataka uwe mtu wa kwanza kuniona nikicheza. Mimi hapa ndio, si utaniangalia? Ndio, japo nilisha kuona unacheza kabla. Haya bana, mfalme anafanya mazoezi ya kucheza mbele za binti. Anataka binti awe mtu wa kwanza kumuona namna anavyocheza. Labda anataka binti amjaji, amwambie kwamba vipi hapo niko freshi. Binti aseme kwamba ongeza kidogo au punguza kidogo, uko freshi. Na kiukweli binti naye anaenjoy sana kumuona mfalme anavyocheza. Michezo ya zamani, step na step. Basi binti anaanza kuwaza kwamba inawezekana hii ndo mara yake ya mwisho kumuona mfalme akiwa anacheza. Na pia anaanza kukumbuka matukio ya nyuma, mambo yaliyotokea mwanzoni, walivyokutana kwa mara ya kwanza, vituko vyote vile. Unajua tumetoka mbali sana na hii movie jamani, au mnasemaje? Yani tokea mwanzo kule vurugu zote zile, kupigana kwenye mchanga, we gwinyeo sijui nini. Kitambo sana mpaka leo tumefika hapa, tunaelekea kumaliza picha hii hapa. Safari ndefu kweli kweli. Yani tumeyaona mengi mengi kweli yani. Mchina yule mchina wetu mgeni kibonge. Jinmu mwenye busara, Feksu, daise. Noma sana. Basi binti Yeoni anakumbuka mengi sana ambayo yameshapita akiwa anamwangalia mtaalamu anacheza, walikoanzia mpaka walikofikia ni ajabu sana. Mtu na mfungwa wake mpaka saizi Ni mtu na bebe, bado haijawa official, lakini tunajua feelings are mutual. Mfalme anampenda binti na binti anampenda mfalme, japo anatamani kurudi nyumbani, lakini ana mashaka kwamba mbona moyo wangu unaniuma napofikiria kuondoka, ina maana sitaki kuondoka au inakuwaje? Yaani yeye mwenyewe haelewi kama ambavyo sisi wenyewe hatuelewi. Lakini jambo moja ambalo tuna uhakika nalo ni kwamba hawa wawili wanapendana. Haya bana, upande wa pili kwa magaidi, majangili bado wapo, usiwasahau hawa kina Prince Jason. Sasa kuna jambo wamekuja kulifanya hapa. Prince anasema kwamba hatimaye muda umefika, angalieni humo ndani. Basi wanaingia ndani ili waone Prince anaongelea kitu gani, na humo ndo kuna plan B ya Prince. Kuna plan yake ya pili baada ya kwanza kufeli, ana mpango wa pili humo ndani, na mpango wenyewe ni huyu hapa, huyu mbibi, huyu mwanamke kichaa ndio nani? Huyu ndio plani yetu ya pili. Huyu si mama yake na Queen aliyepita. Nini? Unataka kusema huyu mwanamke ni mama yake na marehemu Queen Eoni? Ndiyo, huyu ndo bibi yake na mfalme. Sasa hao wanashangaa, maana kila mtu anaamini kwamba huyu alishakufa. Ana kitu cha muhimu sana kwa ajili yetu, kipo ndani ya huo mdoli. Ni kipande cha nguo ya Queen Eoni aliyoivaa siku alipouawa kwa sumu. Mtukufu, hatimaye. Sasa plani ya Prince Jason iko hivi, anataka siku ya sherehe ya Queen Dowager yule mkubwa autoe ukweli wote kuhusu kifo cha mama yake na mfalme, maana inaonekana mfalme hajui mama yake alikufa vipi, labda aliambiwa ni ajali au ilikuwa aliumwa. Sasa hajui kama kuna watu walishiriki kumuua. Umeona? Na moja kati ya watu hao ni Queen Dowager yule mkubwa. Na mfalme kama unavyomjua hasira yake, kwa anategemea kwamba akiambiwa ukweli achinje kila mtu kwenye sherehe. Alafu mfalme akichinja kila mtu ataonekana akili zake haziko sawa, watampindua na kumpokonya ufalme. Ndio lengo lao, yani mfalme awe out of control. Umeona bana? Wakati upande wa pili mfalme amemaliza kucheza. Sasa anamuuliza binti, vipi umeonaje? Mara ya kwanza sikujisikia hivi, lakini leo nimeenjoy. Haya, mfalme anamsogelea, anamfunika baridi. Anasema mimi niko sawa, eh? Uko sawa nini wewe? Tulia wewe. Usiku wa leo kuna baridi sana. Nikuulize jambo. Binti anageuka, uliza tu. Nahitaji kujua kama bado unakitafuta kile kitabu ili urudi kwenu. Ndiyo, kwa nini? Mimi sitaki uondoke hapa na kuniacha wakati wowote ule. Ina maana unaniamini kwamba ni kweli nimetokea miaka ya mbele? Tokea mwanzo nilikuwa najua wewe sio mtu wa miaka hii. Ulijuaje? Tokea chakula cha kwanza ulichopika na vyakula vyote baada yake vilinifanya nigundue wewe sio mtu wa miaka hii. Kwa hiyo nilikuwa najua muda wote. Yaani ulikuwa unaujua ukweli na bado ukanitesa namna ile. Kukutesa? Unaongelea nini? Yaani siamini. Wewe nitafutia tu manguruki yangu bana. Ina maana uko serious unakitaka kile kitabu? Hem, subiri. Ina maana muda wote huu ulikuwa ukitafuti kitabu? Nilikuwa nakitafuta, lakini sitamani kukitafuta. Mfalme. Mfalme hataki kumpoteza binti, anataka aendelee kuwa naye hapa siku zote. Sasa anamsogelea karibu, anamshika bega, anamwambia naomba uwe mke wangu. Mfalme, huwezi tu ukaniambia niko serious. Mfalme yuko serious bana, anataka amchumbie, awe mke wake wa halali. Kwanza anatoa pete, anamvalisha kabisa. Maana ukishaona pete unakuwa umeshaelewa kwamba haya mambo yako serious. Kidole kikiwa na pete bana, mambo serious. Mambo ya maneno maneno yanakuwa yanaelekea kuishi hapo. Inaenda kuwa kitu official. Kama ukiwa mke wangu, kila siku asubuhi nitakupikia supu ya bibimbap. Sasa binti anasema moyoni kwamba huu ndio ulikuwa wakati ambao alianza kuhisi kwamba sio mbaya kama akibaki hii miaka ya zamani. Kama vile hakuna haja ya kurudi miaka ya mbele tena. Basi mfalme anamvuta karibu.
Haya bana, basi hii ilikuwa ni episode ya 20. Hatimaye tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 21. Katika hii hapa sina la ziada, niseme tu see you on the next one.